Nini Manchester United inapaswa kuwa makini sana hasa inapohusu usajili hivi karibuni? Taarifa kubwa ambayo inaendelea ni pamoja na usajili wa Christopher Nkunku. Mimi binafsi ningeona kwamba wanahitaji kuwa waangalifu sana hasa inapohusu kumsajili mchezaji kama Christopher Nkunku. Nitakwambia kwa nini. Kwa sababu hivi karibuni kumekuwa na maamuzi mengi mabaya ambayo klabu inayafanya hasa inapohusu usajili na yamekuja kutugharimu baadaye. Miongoni mwa mambo ambayo yanatokea sasa hivi mpaka hadi Kobbie Mainoo na Alejandro Garnacho wanataka kuuzwa na Manchester ni kwa sababu ya maamuzi mabaya ambayo klabu iliyafanya hasa wakati wa zamani, wakati wa usajili. Unaweza kuona kwamba tumesajili watu kama akina Antony ambao tumesajili kwa pesa nyingi sana, lakini mpaka sasa hivi hawajatulipa, na mwisho wa siku klabu inaingia hasara kubwa sana ya kutumia fedha nyingi kwenye kusajili mikataba mikubwa ya wachezaji alafu ambao hawalipi, inakuja kuwa ngumu kuwauza baadaye, lakini pia kutokana na ubovu wa kiwango chao klabu inakuwa imeingia hasara. Mtu mwingine ambao tumeingia mkenge vizuri sana kutoka katika klabu hiyo ya Chelsea pamoja ni Mason Mount, ambaye ukiangalia Mount akiwa na miaka 25 Chelsea walituuzia kwa pauni milioni 60, lakini Mason Mount alikuwa na miaka 25 na katika mkataba wake alikuwa amebakiza mwaka mmoja tu wa mkataba wake, msimu mmoja tu, lakini Chelsea waituuzia kwa pauni milioni 60. Toka amekuja Manchester amekosa asilimia karibu 80 ya mechi za Manchester katika amesajiliwa, na hii ni kwa sababu ya majeruhi makubwa, lakini hata kipindi ambacho yuko fiti bado hajaonesha ubora wake akiwa kama mchezaji wa Manchester United. Amekuja klabuni, wamempa jezi namba 7. Nafikiri hii inaweza kuwa ni miongoni mwa maamuzi mabaya zaidi ambayo klabu imewahi kufanya hivi karibuni. Kwa ukiangalia Antony, ukiangalia Mason Mount na ukiangalia baadhi ya sajili zingine ambazo klabu imekuwa ikizifanya hivi karibuni, zimekuwa ni sajili fulani ambazo ni za ajabu ambazo hazionyeshi kama klabu hii inajua jinsi ya kuendeshwa. Sasa na uhusianishwa na usajili huu pamoja na Christopher Nkunku. Lakini Manchester wanapigwa, lakini wao hawataki kupiga wenzao, kwa sababu ukiangalia taarifa ambazo ziko karibuni kwamba Chelsea wanatoa 60 milioni pauni kwa ajili ya Alejandro Garnacho, na kuna tetesi kwamba huenda Manchester wakakubali hiyo hela, wakati Alejandro Garnacho ana miaka 20, mkataba wake una miaka 3 na zaidi, ana kiwango bora, lakini jana mdogo hajafikia potential. Manchester wanataka kukubali hiyo pesa, alafu Chelsea walituuzia Mason Mount kwa 60 hiyo hiyo. Sasa inapokuja kwa Christopher Nkunku inaweza kuwa ni hatari zaidi, kwa sababu nafikiri Manchester anaweza kuingia kwenye mtego wa kutafuta washambuliaji alafu wanakuja kumsajili mtu kama Christopher Nkunku. Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu sana. Nafikiri mimi ikiwa atachukuliwa kwa mkopo wa msimu wa mwisho wa msimu bila kutia gharama yoyote, bila loan fee, na akiwa ataendelea kuwa fit, mimi naweza nikamchukua Christopher Nkunku kwa sababu tunahitaji mshambuliaji kwa sasa hivi, na Christopher Nkunku sio mbaya sana, ni mtu ambaye anaweza akaofa kitu cha tofauti ambacho tunacho pale klabuni. Kwa mimi ningewaelewa Manchester ikiwa watakubali kumchukua Christopher Nkunku kwa bila pesa kwa mkopo wa angalau wa mwisho wa msimu. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu Christopher Nkunku ni mchezaji mzuri, hata kabla hajaenda Chelsea tulikuwa tukimtaka akiwa kule Leipzig, lakini toka amekuja Chelsea amekuwa na historia ya majeraha makubwa sana. Kwa hiyo hajaonyesha ule ubora ambao tunategemea. Hamfikii Cole Palmer, hamfikii Pedro Neto, na hata hamfikii Jadon Sancho. Kwa hiyo nafikiri itakuwa sio sahihi kumnunua kwa pesa na kuja kumpa mkataba, kwa sababu ukiangalia rekodi za majeruhi za Christopher Nkunku kusema kweli haziridhishi, na hivyo mimi natilia mashaka sana fitness yake. Inakuwa ni kama Mason Mount mwingine ambaye pia tumeuziwa, kwa sababu Mason Mount pia amekuja amekosa asilimia zaidi ya 80 ya mechi. Christopher Nkunku pia naye ni kama hivyo hivyo. Ukiangalia kwa mwaka 2023-24 amekosa mechi 40. Msimu unakuwa na mechi angalau 60 hivi. Kwa hiyo amekosa zaidi ya asilimia 80 ya mechi. Alafu huyo ndo mtu ambaye tunatarajia kumsajili. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, ikiwa tunaweza kumsajili kwa mkopo wa msimu wa miezi 6 mpaka mwisho wa msimu, alafu tukitafuta saka mwingine, mimi I'll take that. Lakini otherwise sidhani kama ni jambo sahihi. Kwa hiyo haya mambo wanasema kwamba labda wawape Alejandro Garnacho alafu watie hela wamchukue Christopher Nkunku, itakuwa ni uamuzi mbaya zaidi kwa kutokea katika klabu ya Manchester. Ni maoni yangu kuhusu usajili wa Christopher Nkunku. Ningependa sana pia wewe uniandikie maoni yako kila ambacho unaona kuhusu usajili huu. Je, ungependa asajiliwe na kwa nini? Ikiwa hastahili kusajiliwa, unafikiri ni kwa nini hastahili? Labda ukiandikia pia target ambazo unazipenda wewe pia itakuwa jambo zuri sana. Hapo hapo chini unaweza kutuachia maoni yako, lakini pia nenda kule Instagram, TikTok, X, kote huko tunapatikana kwa jina hilo la United_TZA.
Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.